Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya shukran kwa ajili ya kumaliza mfungo wetu wa siku 7 wa Greater Anointing, na tumemwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, na mtu mwingine anaweza asielewe, lakini ndani yako utaona kuna kitu Mungu amekifanya. Unaweza usiangalie kwa haraka haraka, lakini nataka uchunguze kwa utaratibu. Utaona kuna kitu Mungu amekiongeza, kuna anointing iliyokuja na kukuhudumia, kuna mapando ambayo Mungu ameyapanda ndani yako, ambayo yale mapando yanatokana na mfungo huu. Na tunaimalizia siku yetu ya leo, na ninataka nitake leo twende moja kwa moja kwenye kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo yeye ni mwema na mwaminifu. Tumeanza naye na tumemaliza naye, yaani kwa lugha nyingine ameanza nasi na amemaliza na sisi. Hajatuacha, hajatupungukia. Tumekuwa na wiki nzuri, tumekuwa na siku 7 nzuri, mfungo mzuri, na tumemwona Bwana. Nataka niende mbele za Mungu nimshukuru Mungu kwa dakika chache, halafu na wewe kwa nafasi yako utaenda kumshukuru Mungu, utaendelea kulitukuza jina la Bwana kwa mambo makubwa aliyoyafanya na greater anointing ambayo ameiachilia ndani yako. Utaona maombi yako yamebadilika, utaona amani yako imebadilika, utaona kuna vitu Mungu amevibadilisha. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu, Mungu mwaminifu sana. Nataka niende mbele za Mungu nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hizi 7, halafu na jioni pia tutakuwa tukimaliza mfungo wetu ile saa 12. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yako Mungu aliye hai. Nasi tunakuja mbele za uso wako kwa moyo wa shukrani, e Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu sana. Tumekuwa na wewe Mungu aliye hai, na wewe umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima, siku 7 za Greater Anointing. Tumeona Bwana kuhudumiwa, tumeona hali ya wepesi kuingia kwa watu wako, tumeona hali ya wepesi kutuhudumia. Wepesi umeingia kwenye maombi, wepesi umeingia kwenye neno, wepesi umeingia kwenye afya, wepesi umeingia kwenye ndoa na familia zetu, wepesi umeingia kwenye uchumba na mahusiano, wepesi umeingia kila kona maisha yetu. E Mungu aliye hai, ni neema ya ajabu Mungu aliye hai, hata ukapata kusema nasi kwa namna ya namna hii e Bwana. Ni neema ya ajabu Mungu aliye hai, hata ukapata kwenda nasi mfalme wa amani kwa upendeleo namna hii. Baba, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Sante kwa neema yako na rehema zako Mungu aliye hai. Endelea kusema nasi mfalme, endelea kutuongoza na kutuelekeza. Tupe maelekezo zaidi na zaidi e mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu ni mwema na Mungu wako atakulinda, atatuhifadhi wote kwa pamoja. Na kama una sadaka yako, leo ni siku ya muhimu sana kushika sadaka yako ya kushukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo Mungu ametuonekania. Na kama we pia ulikuwa pamoja nasi, hukufunga lakini ulikuwa pamoja nasi, ni wakati wako wa kuichukua sadaka ya kushukuru na sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa ulinzi, neema na ushindi alioachilia ndani ya wiki yote hii. Inajulikana dhahiri kabisa ya kwamba unaposhukuru kuna ongezeko. Kwa hiyo kuna watu mtaona neema, mtaona ushindi. Unapoachilia sadaka yako ya shukrani, kuna jambo Mungu ataenda kudhihirika kwako. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ile lipa namba yetu ambayo ni 57 78 76 0, au kwa namba zetu ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.